Usitumie Facebook Lite, tumia hii Facebook ya kawaida. Kisha ingia kwenye Facebook, unakuja unabonyeza hapa sehemu ya profile. Kisha bonyeza profile itakuletea hivi, unaona. Unakuja hapa kwenye hivi vidoti doti vitatu hivi, hivi vidoti vitatu unabonyeza, sawa. Inakuletea dashboard kama hii hapa, ina edit, ina profile status, create another profile, archive, viewers, activity, una review post and tags, meta verification, privacy center, una search, lakini kuna hii hapa turn off professional mode. Hapa kama akaunti yako itakuwa sio page, itakuwa ni profile ya kawaida, utakuta imeandikwa turn on professional mode. Ukishabonyeza hapa kwenye turn on, sasa wewe itakuwa hivyo, inakuja kukwambia hapa continue. Ukicontinue utaenda kubadilisha, itatoka kwenye off itaenda kwenye on. Unaona, utaenda kwenye on. Ikishaenda kwenye on tayari itakuwa na nini? Itakuwa ni profile professional mode kama ilivyoandikwa hapa professional mode. Itakuwa na faida sasa. Faida nyingi zipo zitakuonyesha. Haya. Faida yake ni ya kwanza ni ipi? Faida ya professional mode, cha kwanza unakuwa hauna limit ya nini? Ya watu. Kwanza inatoka kwenye friend inaenda kwenye followers, na wale marafiki zako hao ndo watakuwa watu wa kwanza kuwa followers wako. Manake kama una friends 5K watabadilika kwenda kuwa kwenye 5K followers, unaona. Na wale wewe uliowafuata kama marafiki, kama ni wana page zitabadilika, badala ya followers ya friends watakuwa ni following, sawa. Ehe, lakini faida ya pili, hii ndo page ambayo unaweza kupata monetization, unaweza kulipwa, sawa. Ehe, kwenye hapa page unaweza kupata monetization. Profile ya kawaida hauwezi ukapata monetization, sawa, monetization tool. So ukirudi kwa mfano hapa, nikirudi page yangu hapa, mimi ni nani, nikija hapa tena nikabonyeza kwenye hiki kinanili kama ka statistic hapa, nikibonyeza inaniletea hivi, kwa sababu yangu ni page, unaona ina hii tool ya monetization hapa. Hii bado sijapata monetization, lakini zipo za monetize. Kuna tool moja hapa nime apply ya content monetization, lakini naona imetoka, sawa. Ehe, kwa ukiwa na hii hapa page hii ndo utaweza kupata monetization, na hivyo ndivyo utakavyobadili page yako kutoka kwenye profile ya kawaida kwenda kwenye professional mode. Kwa hiyo professional mode ni mbadala wa page, ni page kwa jina jingine, ile iliyobadilishwa kutoka kwenye professional mode inatoka kwenye profile ya kawaida kwenda kwenye professional mode.